Kanuni ya kuambatana. Kanuni ya pili katika kanuni hii ya kuambatana ni kanuni ya URAFIKI. Nitalisoma andiko la Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Anasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana URAFIKI gani kati ya HAKI na UASI? Kwa maana pana URAFIKI gani kati ya HAKI na UASI? Kwa hiyo ili watu wawili waweze kuambatana pamoja ni lazima wawe na URAFIKI. Hakuna URAFIKI, Hakuna MAPATANO kati ya HAKI na UASI. Hakuna URAFIKI au mapatano kati ya HAKI na UASI. Hakuna URAFIKI kati ya NURU na GIZA. Maana yake UKILAZIMISHA URAFIKI kati ya HAKI na UASI Utaishia kuwa muasi. Wewe ni mtoto wa NURU. UKILAZIMISHA URAFIKI na GIZA itakubidi wewe kuwa GIZA, kwa sababu NURU haina URAFIKI na GIZA. Lakini usisite kuvunja URAFIKI mbaya punde unapojua umeingia katika URAFIKI mbaya. Usisite kuvunja URAFIKI kwa sababu ya kuiheshimu leo yako na kesho yako. Kuna watu ambao maisha yao yamejengwa kwa sababu ya URAFIKI, na kuna watu ambao maisha yao yamebomolewa kwa sababu ya URAFIKI. Kwa hiyo kwenye kuambatana ni lazima uzingatie kanuni ya URAFIKI. Je, ni haki mimi kufanya URAFIKI na mtu huyu? Ni sahihi, ni sawa mimi kufanya URAFIKI na mtu huyu? Tunaendana kimsimamo, tunaendana kimwelekeo? La sivyo, pasi kuendelea kuwa URAFIKI.